Ufugaji wa kisasa, yeah. Kibiashara twasonga, yeah. Maendeleo kwa mkulima, oh. Huu ndio wakati wetu sasa.
Kwa jina naitwa Halima Juma Yusuf, ni afisa mifugo kutoka idara ya maendeleo ya mifugo. Tupo hapa katika kituo cha upandishaji ng'ombe kwa njia ya sindano. Kituo hichi kina kazi kuu mbili kwa sasa, ambazo mojawapo ni kuhifadhi mbegu ambazo zinazopandishwa ng'ombe. Vile vile tunazalisha gesi ya liquid nitrogen. Kazi zetu kubwa ni hizo mbili tu kwa sasa, lakini umuhimu wa hiyo gesi kwamba kwanza tujue hiyo gesi ni gesi gani. Ni gesi ya liquid nitrogen ambayo ipo katika fomu ya liquid. Gesi hiyo haina ladha wala harufu, na hiyo iko colorless. Lakini umuhimu wa gesi hii kwanza, inatusaidia katika kituo chetu hapa kuhifadhi mbegu kwa muda mrefu na zisiweze kuharibika na mbegu hizo ziwe salama kwa wapandishaji. Lakini vile vile gesi hiyo tunaweza kutumika kwa wadau wetu mbalimbali kama Mnazi Mmoja Hospital sasa hivi katika kitengo cha masuala ya ngozi. Kwa hiyo sasa hivi tumekuwa na wadau wengi ambao wanaweza kuja hapa kwa ajili ya kuchukua hiyo gesi ya liquid nitrogen. Kama wao sasa hivi wanakuja kuchukua hapa na kwenda kupeleka mpaka Pemba katika hospitali ya Kinyasini. Kwa hiyo tunaona bado liquid nitrogen ina uwezo mkubwa na faida mkubwa katika kituo chetu hapa. Kwa Zanzibar mpaka sasa tuna mtambo mmoja tu ambao tunaofahamu na upo katika hapa kituo cha upandishaji ng'ombe kwa njia ya sindano kupitia katika idara ya maendeleo ya mifugo, na wadau wetu mbalimbali ndio tunawaona kwamba wanaendelea kuibuka na kuja hapa kuchukua hii huduma. Kama nilivyosema awali kwamba tulikuwa tuna kituo chetu tu ambao ni wahitaji wa hii gesi, lakini sasa hivi tuna private sector ambazo zina na wao huwa wana nini wanazalisha hizo mbegu na kuzitunza, ambao na wao ni wadau wetu. Mfano kama Pemba Agrovet, na wao pia wanakuja hapa kwa ajili ya kutaka hiyo gesi. Lakini vile vile tuna hao Mnazi Mmoja tu ambao wao sasa hivi wamegawa branchi zao katika Kinyasini na hata hospitali ya hapa Kidongo Chekundu kwamba katika kitengo cha ngozi. Kwa hiyo tumeona bado mwitiko unaendelea kuwa mkubwa katika kituo hiki. Shughuli kuu zinazotolewa hapa ni pia ni elimu kwa wafugaji tayari, lakini kupitia idara ya maendeleo ya mifugo pamoja na kituo chake hichi cha upandishaji ng'ombe kwa sindano inatoa elimu ya kuwasomesha jinsi gani ya kutunza zile mbegu, jinsi gani ya upandishaji ng'ombe kwa sindano.
Ufugaji wa kisasa, yeah. Kibiashara twasonga, yeah. Maendeleo.